Mtendaji amekuwa ni kero kwetu.
Sasa mkurugenzi ndio bosi wa mtendaji.
Wameshamhamisha. Ehe, naye anasikia hapa.
Tayari ninavyozungumza mtendaji wa kata sio wa kata hapa tena, kuanzia Hatumtaki.
Aondoke tena, hatumtaki, tusije tukapata kesi hapa.
Nasema tayari ndio najibu sasa.
Jamani, haya sikilizeni vizuri hapa. Jamani, Kisese oye. Sikilizane, toa majibu mkurugenzi.
Ndio najibu, mtendaji wa kata huyo tayari ameshapokea barua ya uhamisho, sio wa hapa, ana wiki moja sasa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo msio sasa, tushachukua hatua, tutaangalia nafasi ile kwa tukipata mtendaji wa kata wapya tutamleta mwingine.
Mkuu liko jingine.
Inshallah, hilo ndio tulikuwa tunahitaji.
Sasa mwenye sawa.
Mheshimiwa, kuna jingine kubwa la elimu, shule ya msingi hapa ya msingi ya Kisese haina walimu. Walimu mpaka tunaazima watu wa nje, tunawalipa hela shilingi elfu elfu mara 2,000, kunakuwa hakuna hata ada zenye kueleweka.
Ziandike hizo ili tuweze kufuatilia. Na hiyo elimu ya walimu.
Walimu ni yani hakuna kabisa. Walimu hapa shule ya msingi sijui wako kama watano sijui wanne, alafu watoto wako karibia mia ngapi, 700.
Wanne, upungufu wa walimu.
Kwa hiyo tunalipa watu tu binafsi tu wanatusaidia wa kujitolea.
Walimu wa kujitolea ni wazazi wanachangia.
Okay.
Sawa. Sasa mimi naomba niseme kitu kimoja kwenye hili swala la elimu.
Sawa sawa. Yeah.
Nadhani mnaona jitihada kubwa ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya. Kiukweli tumpe moyo na tumpongeze sana.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa mara ya kwanza sisi, mimi kabla hapa nilikuwa mkuu wa wilaya.
Sawa sawa.
Ndio nakubali.
Sawa.
Na nimeona hela zinaingia, tunapeleka shule mpya za kisasa vijijini kabisa.
Sawa sawa.
Sasa wakati tunatatua changamoto nyingine na hizi zingine, mimi na uhakika tunazifanyia kazi.
Yeah.
Yani tuwe na imani. Yani kama Mheshimiwa Rais ameweza kutuletea shule mpya vijijini. Mimi niko toka na shule milioni 500 vijijini, tena shule za mfano mpaka za awali.
Yeah.
Kwa watoto sasa hivi wamama wakiwa wanalima huku wanauza, watoto wawe nasema kuanza kujichangamsha ili kuanza kuwajenga waweze kupambana na dunia sasa hivi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nalichukua, lakini naomba sana ndugu zangu, wazee wangu, baba zangu, tumsaidie Mheshimiwa Rais.
Sawa.
Yeah.
Kazi ya kuongoza nchi sio nyepesi. Nchi ni kubwa kama tulivyo hapa, wengine anahitaji.
Yeah.
Tunaendelea kupambana na mambo mengi. Lakini tunasema kwamba ameongeza budget elimu, tunajenga mashule sekondari, mabweni, kuna sehemu unakuta mabweni 4 5 yanajengwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hili nadhani hata ile walimu linafanywa kazi, lakini tawasiliana na TAMISEMI na
Yeah.
Sawa sawa.
elimu kuweza kujua tu kwamba kuna hii wasiwasi hao. Wakiwa wanapanga panga watu wao wakumbuke na Kisese.
Sawa sawa.
Kisese oye.
Kisesa una.
Sasa.